Biashara ni fani kubwa sana, ni fani iliyofanywa na mitume. Biashara ya halali ina maelezo yake makubwa sana, si jambo la watu kuwababaisha wengine.
Dr. Shein ameyasema hayo katika ufunguzi wa jengo jipya la skuli ya sekondari ya biashara iliyopo Mombasa mjini Zanzibar, ikiwa ni shamra shamra za maadhimisho ya miaka 56 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Amesema hatua ya wafanyabiashara kurejesha faida kwa wananchi, hususan wanyonge, huleta baraka kubwa, akinasibisha kauli hiyo na hatua ya mfanyabiashara Ahmada Yahya Abdul Wakil aliyefadhili ujenzi wa jengo la skuli hiyo na kusema kuwa ni miongoni mwa wafanyabiashara weledi na wanaofanya vyema.
Biashara ni kazi kubwa sana, kama mtu afanye awe na roho yake nzuri na amali saleh, na wale wanafanya biashara zao kwa njia ya kheri na baraka wanabarikiwa sana na Mwenyezi Mungu katika maisha yao.
Dr. Shein amesisitiza umuhimu wa kuwaendeleza vyema wanafunzi wa skuli hiyo juu ya namna bora ya kufanya biashara ili waweze kulisaidia taifa.
Na mimi nakubaliana sana na Sheikh Sharif kwamba lazima wanafunzi tuwaase waijue biashara, waone biashara mitume ilivyofanya, wakiwa hapa skuli wasome vizuri, wabobee, waje wafaulu.
Amesema Zanzibar ni miongoni mwa nchi chache duniani zenye mfumo wa kutoa elimu bure, huku ikilenga kupanua wigo wa hatua hiyo hadi kufikia ngazi ya chuo kikuu pale uchumi wake utakapoimarika.
Huku unakataliwa kielimu, huku unakataliwa kiutawala, unatokea wapi? Huna pa kutokea. Uamuzi kwa huu waliofanya wazee wetu wa Baraza la Mapinduzi kuipindua serikali ya Sultani. Kwa hivyo tunapozungumzia maendeleo ya elimu, mabadiliko ya elimu mbalimbali yaliyofanywa kuanzia mwaka 64 mpaka leo yana lengo ya kuendelesha Zanzibar ifike hatua kubwa kama nchi nyingine duniani.
Mapema waziri wa elimu na mafunzo ya amali Riziki Pembe Juma amempongeza mfanyabiashara huyo mzalendo kwa juhudi kubwa anazozichukua kuimarisha sekta ya elimu.
Wazo liliamua kulifanya lilikuwa ni wazo jema sana, na hapa kwa kweli hukupoteza kama wenzangu waliotangulia kuzungumza. Hapa umewekeza, kwa sababu umewekeza sadakatul jaria. Watasoma wengi katika jengo hili, wengi watapita, vipaji vingi vitatoka, na wewe utakuwa ni sehemu ya waliochangia. Wewe pamoja na Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais ni mtu wa pekee.
Kwa upande wake mfanyabiashara Ahmada Yahya Abdul Wakil, ambaye pia ni mwakilishi wa kuteuliwa, amesema kwa kushirikiana na serikali amefanikisha dhamira ya ujenzi wa jengo hilo.
Dhamira kubwa ya ujenzi huu ni kusaidiana na serikali katika kupunguza uhaba wa madarasa katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi na kuwawezesha watoto wetu ili waweze kufaulu vizuri mitihani yao na taifa lipate wataalamu wa fani mbalimbali ambao watasoma na kuweza kumudu kuingia kwenye uchumi wa kati.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Injinia Dr. Idrisa Muslim Hija akatoa taarifa juu ya ujenzi wa jengo hilo.
Jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 163 zilitumika kugharimia ujenzi wa jengo hili pamoja na samani na vifaa mbalimbali. Kati ya hizo shilingi milioni 900 zimetolewa na Mheshimiwa Ahmada na shilingi milioni 263 zilitolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.